Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhani ya nane, alhamdulillah. Lakini kama tulivyosema Ramadhani ya saba kuna mambo yanaanza kudhihiri, tunaona ajabu, inabidi tuyakumbushe. Watu sasa Ramadhani wanaanza kuifanya kama jambo la kawaida, yaani hawachukulii Ramadhani kwa uzito wake. Ndugu zangu, hii ni hatari sana. Waislamu mnatakiwa Ramadhani muishike, muonyeshe hii ni Ramadhani. Ramadhani iwe ni dalili kwa wasiokuwa Waislamu, waone ndani ya Uislamu kuna kitu kinaitwa Ramadhani, kwamba Waislamu hawajachukulia Ramadhani jambo dogo, hawajaidogosha Ramadhani wakaifanya kuwa ni jambo la kipuuzi. Na hii ni sifa ya kikafiri wallah. Ukimwona Muislamu jambo la dini yake analifanya kuwa kama mchezo au analifanya kama jambo la kipuuzi, hii ni sifa ambayo wananasibishwa nayo makafiri. Tazama, watu wa peponi, watu wa motoni watawaita watu wa peponi wakiwaambia, jamani, tupeni maji, anafidhu alaina min almai au mimma razaqakumullah, tupeni maji au kitu ambacho Allah amekuruzukia na si tupate. Jawabu la watu wa peponi wataambiwa, qalu, watawaambia hivi, jamani, tunasema, watasema hivi, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha hayo mnayotaka, maji na hicho kingine mnachotaka, Allah ameharamisha kwa makafiri. Utashangaa, utasema ah, kumbe haya ni mambo ni maharamu kwa makafiri. Kitu gani? Watu gani makafiri? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhumul hayatu dunya. Umesikia sifa ya makafiri waliotajwa hapa? Ni wale ambao walichukulia dini yao lahwan, kama upuuzi tu, wa laiban, na mchezo, si kitu kingine. Mambo yanaambatana na dini yao. Maanake ukisema dini ni haya matendo, funga, sala, zaka na mengineyo, ndio dini. Haya mambo waliyachukulia lahwan wa laiban, ni upuuzi tu na mchezo, si kitu cha maana. Wagharratuhumul hayatu dunya, na yakawadanganya ya maisha ya dunia, kuona wana pesa, kuona wana pumzi, kuona wana afya njema, kuona wana elimu, kuona wana kichwa kinafahamu, kuona wao ni engineers, wana ujuzi fulani, basi wakaona tayari umefahamu, mshahara mkubwa, mbunge nini, dini wakaona si kitu. Ndio hali inaonekana sasa hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu anashinda katika genge la kahawa akipiga stori kutwa nzima. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, adhana zikisomwa, haonekani kuathirika na mwezi huu. Muislamu anashinda kutwa nzima akicheza keram, cheza karata, cheza ludo. Muislamu, astaghfirullah alazim. Muislamu kweli? Vipi yani kafiri ataona tofauti yako wewe na yeye? Yani unachukulia hii ibada vipi yani? Wakati wenzako wanakaa msikitini astaghfirullah, astaghfirullah, wewe umekaa wapi? Muislamu umekaa nyumbani kwako, umeweka TV kubwa, flat screen umeweka pale ukitazama mziki. Muislamu jamani, mtazameni kwanza huko mbele jamani, tunapokwenda ni hatari. Ni kweli nyoyo zetu zimeharibika, lakini si kiasi hicho. Kimefikia mahala kujivika mambo ya kikafiri. Maanake hii sifa anayopewa hapa ni makafiri, alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban, ambao wamechukua dini yao wamechukulia kama ni lahwan, upuuzi na mchezo. Hivi ni kweli wewe unanisikiliza hapa na wewe umefikia level hiyo? Hebu tubadilike watukufu wa Islam, tutoke huko, tutoke, tuwe na haya, tumuonee haya muumba wetu. Huoni aibu Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuonekana wewe unatoka katika mji mmoja unakwenda kula katika mji mwingine? Yaani unaona huu mwezi unaochukulia vipi? Yaani wewe unahisi nini? Una hisia gani na mwezi huu na ibada hii ya somo? Huoni aibu kujifanya mgonjwa? Unadhani magonjwa unaomba Allah atakupa ugonjwa kweli? Tuone wangapi walikuwa na afya zao. Wewe Muislamu unajifanya mgonjwa, unaona kama vile jambo hili la ujanja sana. Muislamu, binti wa Kiislamu, watu wana ibada zao, wamefunga, uone aibu kutembea mapaja nje wewe ukawashawishi watu, ukawatia watu tabu na saumu zao.
Unachukulia vipi mwezi huu? Huoni aibu kula hadharani? Huoni aibu kutembea nusu uchi? Huoni aibu kukaa kichwa wazi? Yaani huoni aibu kuwa katika mazingira ambayo umejitia mashedo, umejitia haya mambo ambayo utawaharibu, utawatia ushawishi watu? Huoni aibu? Huoni aibu kijana wa Kiislamu kuvuta masigara yako, masigareti yako barabarani? Huoni aibu kutembea makalio si yako ni kama nguo ziko chini za makalio? Ifike mahala Waislamu, yani tuchukulie ibada zetu za kwetu sisi. Hii saumu si ya makafiri. Hii saumu ni ya kwetu sisi Waislamu. Wakako wewe Rajab, wewe fulani, hii saumu ni yako, Amina na kadhalika, ni ya kwenu hii saumu. Ninyi ndio mnatakiwa kuonyesha mnaitukuza sha'airullah, mnatukuza zile nembo ambazo Allah ameleta, zionyeshe ibada zake, zionyeshe dini yake ya haki. Hakuna tofauti sasa kati yetu sisi na makafiri. Iko wapi tofauti? Hivi ni kweli haya mambo tunayoyafanya tumeridhika nayo? Tunasubiria tufe tupige rest in peace, Allah amweke mahala pema peponi. Pepo gani? Pepo gani unataka Allah kuweke? Wakati ndo hawa unatajwa hapa, mtakwenda kuwaambia watu wa peponi wawapeni maji, kwa sababu hapa duniani mlikuwa mkifanya dini ya Allah ni upuuzi. Mnataka pepo gani? Pepo gani unataka baadaye? Ile ya kwenye comment pale Facebook, rest in peace, Allah mlaze mahala pema peponi, kamalize mwendo wake, tuko nyuma yako. Tunafanya nini nyuma yako sisi? Ulikuwa mpuuzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unashindwa kuonyesha heshima ya ibada zako wewe za dini, unafanya matamanio ya nafsi yako. Ya Allah, watukufu wa Islam, leo kidogo maudhui itakuwa ina ukali kwa sababu ya kutaka watu wabadilike. Onyesheni heshima ya mwezi huu, onyesheni watu wema walivyokuwa wakiishi katika mwezi huu, mpaka wapo watu walisilimu kwa miezi kama hii, kuona jinsi Uislamu ulivyo, sema Allah, hii dini bwana. Usitake kuonyesha watu kwamba hii dini ni upuuzi. Ukishiriki katika hilo, unajiandalia mazingira ya kwenda kuchomwa, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa radhi kuona dini yake inafanywa upuuzi na kufanya kwa mchezo. Allah tuondoshe huko kabisa, aturejeshe katika mstari wa haki na tuweze kufanikiwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yenu al-Akh Maulid.